Upande wa lugha ishara ni Meresha Owiti. Rais William Ruto amekiri kwamba maandamano ya zaidi ya mwezi dhidi ya serikali yake yamelemaza maendeleo nchini. Akihutubia wananchi katika kaunti ya Kwale, Ruto ambaye alikuwa na viongozi wengine wa ngazi ya juu akiwemo waziri mwandamizi Musalia Mudavadi amewataka Wakenya kukubali baraza lake jipya la mawaziri. Tobias Chanji anatufungulia taarifa hizi.
Siku ya tatu ya ziara ya siku 4 ya Rais William Ruto katika ukanda wa Pwani ilimfikisha katika kaunti ya Kwale ambako pamoja na viongozi wengine alizindua maabara ya mawasiliano ya teknolojia katika chuo cha kiufundi cha Kinango.
Yeah.
Okay, once you install, you make sure that it's working and then you earn the money.
Yeah.
Ni hapa ambapo viongozi walinung'unika kuhusiana na maandamano ya kitaifa dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza, wakisema kuwa yalilemaza shughuli nyingi.
Siasa unajua kidogo imetuchanganya kwa sababu saa zingine hata miradi, hata mipango ambayo kila mtu anaelewa faida yake, saa zingine watu wengine wanalazimishwa kupinga kwa sababu wao ni wapinzani, kwa sababu wao wako chama tofauti, kwa sababu wao wako katika mrengo tofauti.
Mimi nataka niwaambie, sisi tuheshimu demokrasia. Askari wetu wa majeshi wanajua kazi yao, na sisi tunataka vile katiba yetu inasema tupate viongozi wetu kwa njia ya demokrasia. Tusitumie njia za mkato ama za uongo, kwa sababu tukiwa kama Sudan ama nchi zingine ambazo zina fujo, mimi nawaambia tutakuwa na shida na itachukua miaka mingi sana ili turejee kwa hali ambayo tuliyoko.
Hivi majuzi vijana wa Kenya mumezungumza kwa kauli moja na kumpatia rais vitu ambavyo avitekeleze ili maisha ya leo na ya baadaye yawe ya manufaa na mazuri kwa Wakenya wote. Na rais aliwasikiza. Na hakusikiza tu, alitilia maanani.
Viongozi hao aidha wamewataka Wakenya kulikubali baraza hilo la mawaziri, Ruto akisisitiza kwamba lina sura ya taifa.
Kushukuru kwa sababu zile ajenda ambazo zilisema za wananchi zinatekelezwa. Mimi nashukuru wizara zako na ninashukuru kwa ile nafasi ambayo ulimpatia Mheshimiwa Mvurya ya kuhudumu katika Wizara ya Blue Economy.
Najua tutapigwa msasa na bunge. Tukimaliza kupigwa msasa na kuahidi tutachapa kazi, ndiyo mambo yale ya biashara, mambo ya investment yaweze kuendelea vizuri katika nchi ya Kenya.
Na ndio sababu juzi nimeweka baraza la mawaziri ya kuwaunganisha Wakenya kutoka sehemu zote, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini?
Kiongozi wa taifa vilevile alizuru maeneo bunge mengine matatu ya Lungalunga, Msambweni na Matuga.
Lakini sasa nimetafuta pesa. Sasa hapa Kwale tuko na shilingi bilioni 1.5 ya watu wa Kwale kuunganisha watu 20,000 wapya katika huduma ya stima.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga amekariri masharti